Haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli.
Kwa kuwa Dominika hii ni ya mwisho katika kumtafakari Kristo mfufuka, na kuanzia Dominika ijayo tunaanza kuadhimisha sherehe zinazohitimisha kipindi cha Pasaka na kutuingiza tena katika kipindi cha kawaida, ambazo ni sherehe ya kupaa Bwana, sherehe ya Pentekoste, sherehe ya Utatu Mtakatifu, sherehe ya mwili na damu ya Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu na sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ni vyema tujikumbushe japo kwa kifupi tuliyotafakari katika Dominika za kipindi hiki cha kutafakari fumbo la wokovu wetu. Dominika ya Pasaka tulitafakari juu ya uwepo wa Kristo mfufuka kati yetu na namna anavyojidhihirisha katika maisha yetu ya kila siku. Dominika ya pili, Dominika ya huruma ya Mungu, Yesu mfufuka alitutakia amani, tunda la msamaha wa dhambi, kazi ya Roho Mtakatifu akisema, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Dominika ya tatu ya kipindi cha Pasaka tukatafakari namna ya kumtambua Yesu mfufuka, kwanza kwa kuyasoma na kuyaelewa maandiko matakatifu kama walivyoagua manabii na katika kuumega mkate. Dominika ya nne tukamtafakari Yesu Kristo mchungaji mwema, na Dominika ya tano Yesu Kristo mzabibu wa kweli, nasi tu matawi na uzima wetu unategemea kushikamana naye, pasipo yeye hatuwezi kitu. Dominika ya sita ya kipindi cha Pasaka tunatafakari juu ya upendo ambao ni dira na utambulisho wetu wa Kristo, kuishi kwa ukarimu, wema, huruma, amani na uaminifu, kupokeana na kuonyana kindugu. Haya ndiyo ambayo tunayaagizwa na wimbo wa mwanzo kuyafanya ukisema, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia, semeni Bwana amelikomboa taifa lake, aleluya. Isaya sura ya 48 aya 20. Naye Mama Kanisa katika sala ya mwanzo anatuombea ili tuweze kuyaishi vyema, akisali hivi: E Mungu Mwenyezi, utuwezeshe kuadhimisha kwa bidii siku hizi za furaha tunazozitumaini kwa heshima ya Bwana aliyefufuka, na hayo tunayoyakumbuka sasa tuyazingatie daima kwa matendo. Somo la kwanza ni la Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 25 hadi 27, 34 hadi 35 na 44 hadi 48. Somo hili linatufunulia maongozi ya Mungu kwa wokovu wa pagani kupitia Kornelio na watu wa nyumbani kwake walipohubiriwa na Petro na kumpokea Roho Mtakatifu huko Jaffa. Kornelio alitokewa na malaika akimwagiza atume ujumbe wa kumwita Petro aje kuwahubiria. Petro alipofika, Kornelio akatoka kumlaki, akamwangukia miguuni kumsujudu. Lakini Petro akamwinua akisema, simama, mimi nami ni mwanadamu, anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake. Petro aliwahubiria habari za kufufuka kwake Kristo na ondoleo la dhambi. Nao waliposikia habari hizi waliamini. Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kunena kwa lugha. Akiongozwa na mwanga wa Roho Mtakatifu, Mtume Petro alitambua kuwa wapagani sio lazima watahiriwe ili waweze kukombolewa kama sheria ya Kiyahudi ilivyodai. Inatosha tu wao kusadiki mafundisho ya Yesu na kupokea ubatizo. Ndio maana Petro anauliza, nani awezaye kukataza maji hao wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Haya ndiyo maajabu ya Mungu ambayo Zaburi ya wimbo wa katikati inayaimba ikisema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wake wa kuume mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Zaburi ya 98 aya kwanza hadi ya 4. Nasi hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kumwimbia kwa ajili ya makuu haya anayotutendea kwa Kristo mfufuka. Somo la pili na waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya 9 hadi ya 17. Somo hili linatueleza juu ya asili ya Mungu kuwa ni upendo. Ingawa tulimkashifu kwa dhambi, yeye hakuacha kutupenda.
Alimtuma mwanaye wa pekee kama kipatanisho ili sisi tumrudie yeye Mungu Baba yetu. Kwa hiyo kama vile Mungu asivyokoma kutupenda, nasi tusikome kupendana. Ni vyema na haki kabisa kuyasikiliza maneno ya Yohane, anasema hivi: wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Basi tujitahidi kuishi kwa upendo. Injili ni kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya 9 hadi ya 15. Sehemu hii ya Injili inaeleza ukuu wa upendo wake Kristo kwetu sisi wanadamu, upendo unaojidhihirisha kwa yeye kuutoa uhai wake kwa ajili ya wokovu wetu. Ili tuweze kudumu katika pendo hilo, Kristo anatuagiza tushike amri yake ya kupendana kidugu. Upendo ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatuasa sisi wafuasi wake tuuishi ni upendo wa kimungu, ni upendo usiojitafuta wenyewe. Upendo huu ni fadhila ya kimungu ndani mwetu na ni msingi wa fadhila zingine zote ambazo kwazo zahuishwa na kutangazwa na Mungu mwenyewe ndani mwetu. Asili ya upendo huu ni Mungu mwenyewe aliyeupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huu ndio upendo ambao Kristo anatutaka tuuishi akisema, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Yohane sura ya 13 aya 34. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika barua yake kwa mapadi ya tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1979 anasema kuwa upendo ni wito na ni wajibu. Kumbe tunawajibika kuonesha upendo na kudhihirisha kwa kupendana kidugu. Kila mmoja amfikirie kwanza mwenzake kwa heshima. Upendo huu ni amri. Yesu mwenyewe anasema, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake, vivyo hivyo ninyi nanyi mfanye hivyo, na waamuru mpendane. Yohane sura ya 15 aya 17. Basi tuombe daima neema za Mungu tuweze kuishi kwa upendo sisi kwa sisi, ili siku ya Pentekoste tuweze kumpokea Roho Mtakatifu anayetuahidi Yesu mwenyewe akisema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Katika masomo yote kila mmoja ajitafakari. Kama Mungu amesema yeye ni upendo na anatuamuru tupendane, na habagui, anawapenda watu wote, Wayahudi kwa Wayunani, weupe kwa weusi na wa kila aina. Basi leo tufikirie, je, mapendo yetu yamekamilika kama Mungu anavyotupenda? Je, tunawapenda na wenzetu vivyo hivyo? Basi katika Dominika hii tunatakia kila jema, tunatakia upendo wa Mungu uendelee kustawi katika familia zenu. Tumsifu Yesu Kristo.